Basi kwanza hiyo hifadhi yenyewe mimi naamini isingekuwepo. Tumpigie tena makofi. Kama mnavyofahamu, moja ya vivutio vizuri sana vya mkoa wetu wa Kigoma ni hifadhi ya taifa ya Gombe. Kwa hiyo mchango wetu katika utalii wa taifa, lakini mchango wake katika kukuza elimu ya viumbe ambao tunaishi nao. Sisi tunawaita wanyama, lakini wana akili, wana maisha ya familia kama sisi. Wakipatwa na msiba, alikuwa ananisimulia, wanalia vile vile, lakini wana koo zao, wana lugha zao, wana vifaa wanatumia, na maisha yetu kama binadamu yanategemeana sana na hawa tunaowaita wanyama wengine. Kwa hiyo amekuwa ni mwalimu muhimu sana wa uhifadhi. Kwa nataka kuchukua nafasi hii na hasa kwa vijana wa Kitanzania kusisitiza sana umuhimu wa hifadhi za misitu yetu na mazingira yetu kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa vijana ambao bado mnasoma, hili ni eneo muhimu sana la kujifunza katika maisha yenu kwa faida ya mama Tanzania. Ninaambiwa hapa kuna vikundi ambavyo vinafuata nyayo zake katika kuhimiza uhifadhi. Kwa hiyo ninawaomba sana muendelee, ni fani muhimu sana ambayo mama huyu ndiye tuseme muasisi wa mafunzo haya kuhusu uhifadhi, lakini pia maisha ya chimpanzee za sokwe mtu. Kwa hiyo Mama Jane, asante sana kwa zawadi nzuri kwa mkoa wa Kigoma na taifa letu la Tanzania.
Asante sana. Asante sana.
Lakini tunaishukuru pia familia yake. Huyu ni mjukuu wake na huyu pia amemficha mchumba wake mahali. Ah, yule pale, njoo njoo njoo. Kwa hiyo hao wamekuwa ni kama sehemu ya familia ya mkoa wa Kigoma.